Maagizo ya Yesu yanapotoka kwenye kinywa cha mpako mafuta wake, tuyatii na tuyafanyie kazi kama alivyoagiza kupitia kinywa cha mtumishi wake. Endelea pale chini, alielekezwa.
Alielekezwa kuoga Yordani kwa sababu ilikuwa ni hisopo iliyobeba damu ya Yesu inayotakasa nukta. Kwa macho yake aliona mito mingine kuwa ndiyo inafaa nukta.
Unaona?
Alipotii alipona nukta.
Alipotii alifanyaje? Ndio maana nisema tuitii agizo linapotoka kwenye kinywa cha nabii.
Alipona.
Ni Yesu anaongea na wewe, ni Yesu anazungumza na mimi, tuheshimu.
Amen. Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Endelea.
Muwe watii mnapopewa maelekezo ya maombi na vifaa vya kutumia kupona shida zenu nukta.
Lakini leo watumishi hawafati. Tunaambiwa hapa, tunaelekezwa hapa, muwe watii mnapopewa maelekezo ya maombi na vifaa vya kutumia kupona shida zenu. Nimesema haya maombi ni faida yako wewe. Tunazidi kusisitiza hapa, tuwe watii kwa maelekezo, na tunapopewa maelekezo tufuate vile kama tulivyoelekezwa, tusiende kinyume. Tutakapoenda kinyume hatutapona.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tii maagizo, tii maelekezo, ndio uponyaji wenyewe. Tii unapofundishwa, fundishika. Zingatia uliofundishwa, lifanyie kazi uliofundishwa. Zingatia ulioagizwa, lifanyie kazi ulioagizwa, toa mafanikio yako. Pigeni makofi wote kabisa. Twende msomaji.
Aibu ya dhambi ni ukoma usipojitakasa mkato.
Aibu ya dhambi ni ukoma usipojitakasa.
Utaaibika nukta. Ndoto nyingi huashiria unajisi kwa mtu mkato.
Sawa kabisa.
Mfano, unaota umeshika maiti au mzoga wa mnyama mkato, upo makaburini mkato, unakula vyakula najisi nukta. Hii inahitaji maombi mfululizo, sio siku moja nukta. Anza na maombi ya siku 7 mkato, utaona matokeo mazuri nukta.
Piga makofi makubwa.